Kama kawaida, habari zenu za mchana mabibi na mabwana, natumaini ni wazima wa afya. Sasa leo hii nipo na kijana Amos Sambala. Huyu bwana mdogo ni fundi mmoja mzuri sana wa kutengeneza hizi dirisha za drill kama unavyoona hivi mageti, lakini pia kabezi sana katika utundu fulani hivi wa ufungaji wa sola, na hapa akituonyesha moja ya umahiri wake katika kufunga sola. Kama unavyomuona ni Amos Sambala, ni kijana mdogo sana lakini bwana ni fundi mmoja mzuri sana, anakubalika sana na kila mtu, na kazi zake huwa ni makini sana kama unavyoona akiendeleza ufundi wake katika ufungaji wa sola. Tunaona, natumaini tunaona vizuri kabisa bwana Amos Sambala. Hivi si muda mrefu tutakupo naye katika mahojiano live moja kwa moja kutoka hapa Kisukuru, akiwa na mimi mwandishi wako wa habari wa kujitegemea Mr. Mlekwa. Na mnamuona pale akifanya mambo bwana. Hapa sitaki kumpigisha story, naogopa nitamchanganya kidogo. Si unajua nyumba za watu hizi bwana. Anafanya kitu kimoja kikubwa sana hapa Amos Sambala, kama unavyomuona hapa, na ile pale ni sola. Ndugu mpenzi mtazamaji, utaiona kwa ukaribu zaidi si muda mrefu. Ni vitu vidogo sana lakini ni vikubwa vizuri. Tunaona akifanya mambo pale Amos Sambala, anachukua drili anaweka pembeni, anabana na libet. Naam. Safi sana kijana huyu anajituma. Unaweza kasema haya mambo labda wamekuja kufunga wa China, wa Japani, lakini sio kweli. Ni hapa hapa Bongo, ni hapa hapa Tanzania, watoto wa Kimara hawa. Naam, leo akifanya mambo bana, ukiangalia vizuri unaweza kasema wamekuja kufunga wa China hapa, lakini bwana ni kazi moja ndogo lakini ni kubwa, alafu ni nzuri sana. Amos Sambala akiendelea kufanya yake pale kama unavyomuona. Kwa watakao muhitaji huyu kijana atatoa namba zake za simu, si muda mrefu hapa utamsikia Amos Sambala, mtoto huyu kutoka Njombe, ni mkinga huyu wa Njombe kama mnavyomuona hapa akiwa sambamba kabisa na mimi mwandishi wako wa kujitegemea bwana Mlekwa, kwa ukaribu zaidi anafanya yake Amos Sambala. Nini pale? Ehe. Amos Sambala safi sana. Hii ni sola hii. Ni sola hii. Hiyo design ya hapo chini, hiyo ngazi ya kuwekea sola hiyo umeinunua au imekuwaje? Na hiyo chuma hiyo ya iliyowekewa sola hiyo ilikuwaje? Umetengeneza mwenyewe au umenunua? Ni wewe mwenyewe? Bwana, hebu cameraman, hebu izoom kidogo tuione hapo. Hiyo hapo, hiyo ambayo unaona imepakwa red oxide ambayo ndio imekuwa kama meza ya kuwekea sola. Hiyo hapo kwa unaiona hapo kwa ukaribu zaidi. Ni yeye mwenyewe Amos kai design. Ni yeye mwenyewe. Ni yeye mwenyewe. Ni ngumu sana kuamini, lakini kitu kinaonekana. Watanzania, kitu kinaonekana kweli. Hii Tanzania ya viwanda, Tanzania ya kujitegemea. Amos Sambala akifanya kitu kikubwa sana. Kitu kikubwa sana sana. Bwana. Naona kazi inaonekana. Salamu zimfikie Mheshimiwa Magufuli. Ona vijana wako wakifanya mambo huku. Amos Sambala mtoto wa Kitanzania huyu jamani. Huyu hebu labda tupate kujua kidogo, huenda labda mafunzo haya akatolea China labda. Eti Sambala, haya mafunzo umejifunzia wapi? Ni China nini?
Acha masiala. Ni hapa hapa Bongo umejifunza. Bwana wewe, acha masiala Sambala. Hiki kitu kikubwa sana hiki. Yaani ukikiangalia, bwana. Mheshimiwa Magufuli, salamu zikufikie. Vijana wa Kitanzania wanaona, unaona madirisha ya drill ni yeye mwenyewe Amos Sambala akifanya yake hapa. Naam. Naona kazi inaonekana. Kazi inaonekana kweli. Kweli tumeweza kujitegemea.